Kama ulikuwa hujui na kuibia siri. Kama ulikuwa hujui tunakuibia nini? Siri. Kama ulikuwa hujui tunakuibia nini? Siri. Tulia niwaambie, hakika katika timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Clubs ndio timu inaongoza kwa watoto wakali. Ama nini?
Simba Sports Club.
Tupo power leo kuweza kuingia uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni Kaskazini TV. Nataka nisikie shangwe kwa Kaskazini TV.
Wow!
Eh bana.
Watoto wazuri wote wanapatikana kwenye timu ya Simba bwana, sio?
Warembo tupo.
Kwa haraka haraka tu matokeo umeyapokeaje ya goli 2-1?
Bwana, matokeo tumeyapokea vizuri sana. Yaani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kocha wetu, tunawashukuru wachezaji wetu. Kiukweli wamejitoa kwa moyo, nasikia furaha.
Swali la uzushi tu. Wewe unafikiri saa 8 usiku mzee unagongewa na mchezaji wa Simba Sports Club anataka kufunga ndoa na wewe, time hiyo hiyo utachomoa?
Siwezi chomoa. Waya!
Swali la kizushi tu, swali la kizushi kwangu mimi hapa. Ukiachana na mashabiki wa Yanga, shabiki gani ambao umemwona humu ndani leo hii amekuuzi sana akishabikia timu ya Kongo?
Yes, Kindoki.
Oyo! Maneno ya Haji Manara juu ya mchezo wa leo. Mna uhakika asilimia ngapi yametekelezeka?
100%. Tunawakumbusha hivi, kocha wao aache kukaa Bongo na kamati ya ufundi ya AS Vita, aende kwenye Kamwene.
Hey! Eh bana, oya. Oya. Umchongo au sio? Kama uko Mtwara, uko Lindi, uko Manyara, uko Morogoro, unataka kuona umchongo ama nini? Wachukua simu yako ya mkononi, kama uko kwenye ofisi ya yoyote ile ya kiserikali au ofisi yako binafsi, una laptop, una kompyuta, zama YouTube, andika Kaskazini Mix TV, subscribe, comment, share, like. Lakini nguvu moja leo, mimi niwashukuru wa Tanzania ambao leo bana wamesababisha uwanja wa Taifa kama umejengwa mpya.
Sasa leo kocha wa Yanga leo ametoa mbinu kwa Kongo, lakini hajaweza kufanya kazi, maana yake tumempiga, mbinu alizopeleka zimefeli. Tumewapiga wa Kongo.
Bana, ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, mpira umemalizika na tumepata bahati ya kukutana na mchezaji wa Simba Adam Salamba. Habari yako brother?
Bwana fresh, inakuwaje?
Bana, kama kawa.
Mwanangu.
Hongera kwanza.
Sasa mzuka sana.
Pia ni hongera nyingine niipeleke kwa taifa la Tanzania. Unafikiri nini siri ya ushindi kwa timu ya Simba Sports Club leo?
Siri ya ushindi nadhani kikubwa ni swala la kumsikiliza mwalimu. Tulikuwa tumejiandaa vizuri kisaikolojia na tumejitunza wachezaji kwa ajili ya mechi, kwa sababu mechi ilikuwa ni finali kwetu.
Neno lako moja tu kwa mashabiki wa Simba.
Tunawapenda sana mashabiki wetu wa Simba, waendelee kutusupport, waendelee kuwa pamoja na sisi.
Kwa hili lilotokea leo, tumeona Watanzania wengi wameunga mkono kuisupport Simba Sports Club. Wewe umejifunza nini? Kwa sababu sijaona kikosi fulani kushangilia timu pinzani, kama ni wapo ni wachache sana. Zaidi ya 99% wameiunga mkono timu ya Simba Sports Club kwa sababu inawakilisha taifa la Tanzania. Je, tukiendelea hivi unahisi timu zetu sisi zitafanya vizuri? Neno moja pia kwa mashabiki ambao leo wameiunga mkono timu ya Simba Sports Club.
Waendelee kuwa pamoja na sisi, tunawapenda sana na wategemee mambo mazuri kutoka kwetu.
E bana, kama unatazama Kaskazini TV, tumebonga na mchezaji wa Simba Sports Club Adamu Salamba. Tukutane Instagram na Twitter, tunapatikana kama @KaskaziniMix. Mimi naitwa Gwamodizo kwa faida ya watazamaji. Na 9 mishale ya 1 kamili za usiku tulianza kuwachezesha mdaku mdaku washikaji wa Uzangano kutoka Kongo. Niko kwenye ndinga mwanangu, au sio? E bana, nisikie kelele kwa Simba japo ni abiria. Ngoja. Oya wanangu, ngoja. Inakuwaje wanangu wa faida?
Poa ni aje?
Kama bana, mechi irudiwe ama nini? Irudiwe. Kubwa la baba yake ndio taifa la Tanzania.
Furaha sana kwa sababu Simba, this is Simba. Simba.
Oya kelele kwa Simba kama vipi? Simba, Simba, Simba. Dereva yeye. Baba yako atupitisha kituo. Oya ngoja. Oya. Yeah. Simba. Oya, wapige matarumbeta. Mama yangu. Waendelea kuangalia Kaskazini TV, ni moja ya burudani kutoka kwenye timu ya Simba. Acha ni penye penye mazee.
Ngoja nikutafutia wapige matarumbeta hii hapa. Kideda. Ehe. Ngoja kidogo mzee. Oya, ngoja.
Babu.
Yupo wapi?
Zahera yuko humu ndani tunaye.
Zara yuko wapi?
Tunaye hapa.
Simba, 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 Simba. Eh bana, unachukuliaje matokeo ya leo mzee?
Mimi nafurahi kwa sababu tunaye kwanza Zahera hapa.
Yuko wapi?
Tumemteka, tunaye.
We Zara uko wapi?
Zahera yuko mbele hapo.
Eh bana, leo Simba imecheza mpira wa kimataifa, tumefanya vizuri sana. Kama una deni unanidai, baadaye tukutane kijiweni nitakulipa live. Unachukuliaje vipi matokeo ya leo?
Matokeo mazuri sana kiongozi.
Ama nini eh?
Mazuri mno.
Sasa ukiwa una mtoto wa kike alafu Haji Manara anataka kuongeza mke wa pili kwa mechi ya leo, uko tayari?
Achukue, achukue.
Oyo!
Achukue kinaga naga babu.
Dadangu mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona umetupia unyama unyamani mzee eh? Madini madini.
Kabisa.
Karangi kanaruhusu kuwa na mnyamwezi yoyote au sio? Mchezaji gani wa Simba unamkubali kinoma noma?
Chama.
Eh bana, Chama kuna mchumba mzee. Nitafute baadaye nikupe kodi. Neno lako moja kwa wachezaji wa Simba.
Nawapenda sana.
Au sio? Haina noma, shangwe na vigeregere kwa Simba mazee. Eh bana, poa poa. Hapo mambo ni aje? Eh bana. Oya. Wakongo nasikia wamepoteza barabara mzee.
Kazi ya Kongo ni kucheza dansi.
Nasikia wamekuja na ungangano. Watu
Mpako sisi tumepiga kavu kavu.
Da. Aku. Eh bana, mwende salama au sio?